Mathayo 6:33 nasema, bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote Mtazidishiwa.
mtazidishiwa.
Mengine yote mtafanyeje?
Mtazidishiwa.
Mengine yote yapi? Yote. Yote manake Yote.
yote.
Kwa mengine yote ambayo wewe moyo wako unayabeba, wewe moyo wako unayafikiria, wewe moyo wako unahitaji, wewe moyo wako unatafakari, mengine yote ambayo unayawaza ndani yako yamo kwenye kuzidishwa, sio kwenye kutafutwa. Kocha kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine Mungu anasema yanatakiwa yazidishwe. Kwa hiyo kitu kimojawapo au njia mojawapo ambayo shetani anaifanya kuharibu au kudumaza au kuchelewesha au kuuoka mzigo kwenye maisha ya watu ni kutune priorities ambazo watu wanazipa kwenye maisha. Anajua kabisa ukigundua kipaumbele umempiga chenga. Kwa anajua pia akija kwa jinsi ya nje utajua kwamba huyu ni shetani. Kwa anachokifanya ana twist vipaumbele vya kwako. Unatoa Mungu kwa kipaumbele chako, unaweka vitu vingine kwa kipaumbele chako, unakuwa umepishana na gari la mshahara. Ila Mungu anasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, kwanza ufalme wa Mungu, kwanza ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu kwanza, ufalme wa Mungu kwanza. Kwa cha kwanza kwenye maisha yangu iwe ni mambo ya ufalme, then mengine yanakuja kama addition. Kwa hiyo nisitafute kwanza mambo ya kwangu, kwanza mambo ya ufalme, then ninapoingia kutafuta mambo ya kwangu, anasema mengine yote mtazidishiwa. Mtazidishiwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna kitu unacho then anakizidisha. Hauwezi kuzidishiwa kitu ambacho hauna. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa. Mtazidishiwa maana yake kuna kitu nacho ila kinazidishwa. Hasemi mtapewa, anasema mtazidishiwa. Kwa hiyo una kitu ambacho unacho, unapoweka ufalme wa Mungu mbele juu ya hata kwenye kile kitu, kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani, ambayo ndio ile baraka inaingia ndani kuleta uzidisho, kuzidishwa kwenye kile kitu. Mengine mtazidisha, kwamba vipaumbele ulivyo navyo, malengo ulionayo, mambo ulionayo, mianya ulionayo, vitu ulivyo navyo, mipango na shughuli zako ulizonazo, unategemea kuongezeka kwa hizo shughuli, kukua kwa hizo shughuli, kutanuka kwa hizo shughuli. Ila anasema kwanza vile vitu visiwe vya kwanza kwako, visishike moyo wako kwanza, visiwe kipaumbele chako. Nadhani kwa sababu kwa nini watu wengi wanakuwa hawana hela? Ni kwa sababu wanaposhika pesa, Mungu sio kipaumbele chako kwenye pesa. Mungu ni second au ni third au pengine hata hayupo. Akishika pesa, cha kwanza pengine ni kodi ya nyumba yake, cha kwanza pengine ni ada ya watoto, cha kwanza pengine ni chakula cha nyumbani kwake, cha kwanza pengine ni mavazi, cha kwanza akishika pesa. Okay, unaposhika pesa ya kwako, kitu gani kinaingia cha kwanza kichwani kwako? Unaposhika pesa unaikatia matumizi, kipi cha kwanza? Ni jambo gani linalokuwa la kwanza kwenye hicho kitu? Kwenye kazi yako nani wa kwanza? Kwenye biashara yako nani wa kwanza? Kwenye masomo yako nani wa kwanza? Kwenye mambo yako ya kila siku nani wa kwanza? Kama kwanza ufalme wa Mungu hausiki kwenye, sio wa kwanza kwenye kitu, una uhakika kile kitu kitakuwa na kudumaa tu. Unaweza kuona kama vile kinaenda, kama vile kinaenda, ila shetani huwa anasubiri mahali. Anasema kwamba Biblia inasema hivi, wala hawatapukutisha matunda kabla wakati wake. Kwa maana yake mtu unaweza ukaota, ukakua vizuri, ukanawiri, ukatoa maua, ukabeba na matunda, ila ile matunda yatapukutika kabla wakati wake. Anasema ndio maana anapokuwa wa kwanza kwenye swala mfano la finances za kwako, anasema hautapukutisha matunda kabla wakati. Kama kiunaweza ukabeba hadi matunda ila akapukutika kabla ya wakati. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishwa. Sio mtapewa, mtazidishwa. Ndio maana pia kitu kingine, hauna kitu, hauna cha kuzidishwa. Kwa hiyo usimlaumu Mungu kwamba hafanya, au ndio hujafanya. Kwa hiyo lazima unatengeneza kamwanya fulani, unatengeneza kamrija fulani, hata kama ni kadogo. Biblia inasemaje? Ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo, ila mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Haijalishi ni kadogo kiasi gani, ila hako hako kadogo Mungu anakafungua na kanakuwa kakubwa. Zaburi 34:10. Wana simba watatindikiwa na hata una njaa, ila wale wamtafutao Bwana hawatapungukiwa. Kwa ukiwa na kiu na njaa, unatamani mambo ya Mungu yanaenda, unatamani ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, unatamani mahusiano yako binafsi na Mungu yakuwe na yaongezeke, unatamani kukua na kuongezeka kwako binafsi. Anasema wanasimba watatindikiwa, watatindikiwa maana watakosa, watapungukiwa na wataona njaa, Ila wale wamtafutao Bwana, wale wenye kiu na Mungu, wale wameweka Mungu kama kipaumbele chao, wanasema hawatakosa jambo lote lililo jema. Kiingereza kinasema kwamba they will not lack any good thing.
Amen.
Ndio maana Daudi akasema hivi, tangu niko mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, sijaona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa Mungu ni kipaumbele chako, mambo ya ufalme ni ya kwanza kwako. Kila ukiamka asubuhi Mungu ni wa kwanza. Unapotembea Mungu ni wa kwanza. Unapofanya mambo yako Mungu ni wa kwanza. Kwenye biashara zako Mungu ni wa kwanza. Kazini kwako Mungu ni wa kwanza. Kwenye masomo yako Mungu ni wa kwanza. Kwenye kila la maisha yako Mungu ni wa kwanza. Mengine yote ni kuzidishiwa. Na anasema hao hawatapungukiwa wala hawatakosa jambo lolote lililo jema. Ndio maana Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema
Yatakavyokujia.
Maisha ya mwanadamu kila anachokifanya anatafuta mema ndani yake. Ila mema kwenye biashara yako, mema kwenye kazi yako, mema kwenye shule yako, mema kwenye familia yako, mema kwenye kila eneo la maisha yako ni matokeo ya kumjua Mungu. Sema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Zaburi 42 mstari wa kwanza inasemaje? Kama ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo nafsi yangu inakutamani. Kama ayala anavyotamani maji ya mto. Daudi ilifika mahali ambapo akijipima na wale wanyama porini, namna anavyokuwa na kiu na kuhangaika kutafuta maji, moyo wake, nafsi yake na kiu ndani. Akasema kama ayala atamanivyo maji ya mto, ndivyo e Bwana nafsi kwamba ninavionea kiu vijito vya maji. Anavionea kiu vijito vya maji. Zaburi 122 mstari wa kwanza anasema nalifurahi uliponiambia twende nyumbani Mwa Bwana.
mwa Bwana.
Nalifurahi. Kwanza inakupa kuona picha ya Daudi alivyokuwa na Mungu wake. Kuna mwingine kanisani haji. Ikifika Jumapili anaona kama vile mzigo. Anaamka kwa kujivuta, anaamka kwa kujisukuma. Akifika kanisani anaona kama vile muda hauendi, yani aende kwenye mishemishe zake. Daudi anasema alikuwa anafurahi, anafurahi kama vile ambavyo unajiandaa na shangwe. Sasa nikwambie, kanisa lilipofika majira tulionayo kama kanisa dunia nzima, ni afadhali ukae mkao wa kula, kwa sababu liko kwenye majira ambayo Mungu anakusaidia kufanya mambo makubwa na kuinua watu kuliko unavyofikiria, kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Na siku za mwisho zikikaribia, Mungu mambo yanakuwa ni ya moto zaidi kuliko mwanzo. Nyakati za mwisho zinapokaribia, wewe unaona kosa kwamba mambo yanazidi kuwa moto. Kadri unavyolala ukiamka, ujue kesho inakuwa juu kuliko ya leo. Ndio maana Mungu akasema utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa mkubwa, kwa sababu kadri tunavyokaribia mwisho ndivyo ambavyo mambo ya ufalme yanazidi kuachana kuwa makubwa zaidi kwa watu wa Mungu. Ili nini? Ili kukaribia ile siku. Ndio maana Mungu ana mpango wa kuinua watu kwa viwango vya juu zaidi kuliko tulivyokuwa mwanzo. Kwa ukiwa kanisani alafu umekaa mkao wa kiholela holela, una uhakika utapata gari ya mshahara. Ni bora ukae mkao wa kula, ili mbingu zinapofunguka zikukuta na wewe uko macho, udake kile ambacho unatakiwa kukidaka. Ndio maana kipindi kile cha zamani, wakati njaa imewapiga wana wa Israeli na Wafilisti wamewateka mateka, ni wakoma wachache tu wale ambao walikaa wakaamua moyoni mwao kwamba tutaenda kwenye kambi ya Washami, tutaenda kwenye kambi ya Washami. Na Mungu alikuwa yuko tayari kukuza vishindo vya mtu yoyote ambaye atachukua hatua ya kwanza. Sikiza, unapokaa mkao wa kula ukachukua hatua ya kwanza kuanza kufanya mambo ya kwako na kumweka Mungu kwa kipaumbele chako, anakuza vishindo vya kwako. Ndio maana issue sio mahali unapoanzia, issue ni nani unamweka mbele na unatembea na nani. Kama Mungu yuko upande wako, hakuna anayekuwa juu yako. Ukikanyaga mahali, ana amplify ile sauti ya kishindo chako, na adui anaachia malango ya kwako, na unapokea ambacho unatakiwa kupokea. Ila ni kukaa mkao wa kula. Na alifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Anatupa msingi wa mafanikio ya Daudi. 6 hadi 9 nasemaje? Utakieni ya Yerusalemu amani na wafanikiwa kupendao, amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie amani. Sikia nikwambie, Daudi anatupa namna ambavyo alifanikiwa kwenye maisha ya kwake. Kipaumbele chake, sikia, Daudi maombi yake hayakuwa kutafuta vitu, alikuwa kutafuta Mungu na mapenzi yake. Anasema hivi, itakieni amani ya Yerusalemu na wafanikiwa waliokupendao. Alikuwa anajishughulisha sana na amani ya Yerusalemu. Alafu akasema amani na ikae ndani ya kuta zako na mafanikio ndani ya majumba yako. Anaomba juu ya mji wa Yerusalemu ufanikiwe, watu wake wakue, watu wake waongezeke. Akasema hivi, akasema kwa ajili ya ndugu zangu, sio kwa ajili yake. Akasema kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa amani ikae nawe. Si ikae na nini? Anaombea ule mji wa Yerusalemu uwe chanzo cha ndugu zake kufanikiwa.
Iwe chanzo cha rafiki zake kufanikiwa, rafiki zake na ndugu zake wafanikiwe, wanawiri na wakue ndani ya mji wa Yerusalemu. Yerusalemu ifunguke kwa ajili ya watu wanaojua. Yerusalemu ifunguke, malango ya Yerusalemu yawape support, ardhi ya Yerusalemu, uchumi wa Yerusalemu, mazingira ya mji wa Yerusalemu uwape support ndugu zake na rafiki zake. Then akasema hivi, kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie mema. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana pia anaomba anashughulika na mji wa Yerusalemu. Kwa nini? Kinachomsukuma kuomba kwa ajili ya Yerusalemu na kutakia amani na malango ya Yerusalemu yafunguke, ili ni mafanikio yaingie ndani ya Yerusalemu kwenye majumba yake na kuta zake, ni kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu ya rafiki zake na kwa sababu ya nyumba ya Mungu. Hakuweka prayer point ya kwake, hakuomba kwa ajili ya chakula chake, hakuomba kwa ajili ya malengo yake, hakuomba kwa ajili ya ufalme aliokuwa nao, hakuomba kwa ajili ya mipango aliyokuwa nayo. Aliweka ndugu zake, akaweka rafiki zake na ufalme wa Mungu ndani yake, ili Yerusalemu isupport ndugu zake wafanikiwe, watu wake waende mbele. Wewe tangu Januari mpaka Desemba ni ubinafsi uliopitiliza. Yaani wewe tu hujai hata siku moja kwenye maombi yako kumention mtu yeyote zaidi ya wewe peke yake. Yaani ukiomba ukihama ni Mungu biashara yangu, Mungu kazi yangu, Mungu uchumi wangu, Mungu afya yangu, Mungu familia yangu, Mungu baba yangu, Mungu mama yangu. Yaani wewe tu, hamna kitu ambacho, sikia, siku utakapotoka kuanza kuombea vitu ambavyo viko nje ya wewe, ndipo utakapoona mpenyo vizuri zaidi. Sio omba hivi vingine, Mungu ukiomba hakupi. Mungu ukiomba atakupa. Ila ni kidogo sana. Sikia nikwambie, ukiomba vitu vya kwako binafsi umeishia kwenye kiu. Lakini unapotaka kufanyika mto, uwe ni kijito mahali pakavu. Maana nini? Ni kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yako. Kumbuka nilikuwa nakwambia hicho kitu. Kwa ajili ya watu wengine, sio kwa ajili yako. Kuna maombi ukiyafanya sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu wengine. Maana unajitanua zaidi, unamwambia Mungu, si tu kwamba unaangalia mimi niangalie, lakini ninataka nifanyike baraka kwa ajili ya watu wengine zaidi, ili watu wafanikiwe kwa ajili mimi niwe sababu ya kufanikiwa, mimi niwe sababu ya wao kuinuliwa, mimi niwe sababu ya wao kukua, mimi niwe sababu ya biashara ya mtu kwenda mbele, hata kama hajui kama namuombea, ila mimi Mungu najua, nikiomba naangalia kwa mbali, ni kuna matokeo, kuna improvement zipo. Nikiomba kwa ajili ya maisha yake, sio lazima nimwambie kwamba nakuombea, hata kama hajui kama namuombea, ila mimi Mungu nachunguza kutokea mbali, nikiomba nachunguza. Ndio maana Habakuki anasema kwamba nitasimama katika zamu yangu, niinue macho yangu, nitazame nione atakalonijibu juu kwa mikono yangu, kwamba nikiomba siombi nimefumba macho, ninafumba macho ndio, lakini nikimaliza kuomba ninamchunguza yule mtu, anabadilika, yule mtu anaongezeka, maisha yake anapata advancement, ananawiri, anakuwa, anatanuka. Ili nini? Ili kadri ninavyomtazama nizidi kuomba zaidi, whether anajua au hajui, ananiambia mambo yake au ananiambia mambo yake, ila mafanikio huwa hayajifichi. Kuna namna utaona mabadiliko taratibu taratibu taratibu. Hiyo ilikuwa ni siri ya mafanikio ya Daudi.